Naomba unisaidie.
Usihangaike kumtafuta mume wako. Mume wako alifariki. Mume wako alikufa. Sasa unalia nini?
Mjomba, umesema mume wangu amefariki. Hapo nishindwa kulia kweli?
Ndio, sasa kinachokuuliza ni nini? Yaani sio kwamba amekufa kama unavyofikiria wewe. Mume wako hajafa kama unavyodhania wewe. Kuna sehemu yupo.
Eh? Yuko wapi?
Tulia. Tulia kwanza. Muda ukifika nitamrudisha mwenyewe. Na hilo swala la kusema kwamba kuna mdada huwa anakuja kumtaka mtoto huyu. Hivyo nakumbuka kuna siku ulishawahi kujaga nyumbani kwangu. Ni muda mrefu kidogo umepita. Ulikujaga nyumbani kwangu ukazungumza na mimi kuhusiana na swala la kumpata mtoto.
Mjomba, hakuna kitu usichokijua kwenye maisha yangu. Kila kitu kinachoendelea kwenye ndoa yangu unakijua. Na mimi sina sehemu nyingine ya kwenda kuomba msaada tofauti na kwako. Naomba unisaidie mjomba. Angalia ndoa yangu imeingia hatiani. Naamini hili liko juu ya uwezo wako. Liko ndani ya uwezo wako. Nisaidie.
Hivi mjomba, unaamini kabisa kwamba mimi naweza nikakusaidia wewe jambo ambalo Mwenyezi Mungu hajataka lifanyike? Swala wewe kupata mtoto, wewe na mume wako kupata mtoto, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Endelea kufanya subira. Kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyokusaidia wewe ukapata ndoa, ndio hivyo hivyo atakusaidia utapata mtoto. Na mimi tu nikushauri kwamba usionyeshe kukata tamaa. Yaani usionyeshe kwamba umekata tamaa kabisa mpaka mbele ya mume wako. Akakuona kabisa kama umekata tamaa. Wanaweza kafikiria vitu vingine. Mimi bado nitaendelea tu kukushauri. Vumilia. Mbona ndo mwanzo, yani ndio kwanza kabisa, wewe bado ni binti mdogo. Hujapambana vya kutosha labda mpaka kufikia uzeeni, mbona bado? Vumilia mjomba.
Ndiyo nakumbuka.
Basi ulipotoka wewe, siku zingine na mume wako naye alikuja, tukazungumza naye kama yale ambayo nilizungumza na wewe.
Nadhani ni muda sasa umepita tangu mimi nifunge ndoa. Ni mwaka wa 4 sasa unaenda, sijafanikiwa kupata mtoto kabisa. Nilishapambana sana, wewe unafahamu. Nimekwenda hospitali zaidi ya mara 10, lakini sijafanikiwa kupata mtoto. Inaniuma sana kutoka kazini nafika nyumbani sikutana na kelele ya aina yote ile. Naumia. Ninafahamu ndio Mungu ndio anatoa kila kitu, lakini mjomba, kwenye hili nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.
Ni kweli umehangaika sana, yaani mmehangaika sana kupata mtoto, muda ni mrefu na mimi naona, na mimi nimekuwa shahidi wa hilo, kwa sababu kuna kipindi hata mlikuwa mkienda unaniambia mjomba, tunaenda hospitali hivyo, na kuna wakati mwingine hata mimi nilikuwa nawasindikizeni. Kwa hiyo mimi ni shahidi kwamba umehangaika katika kutafuta mtoto. Lakini sasa unajua hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Sasa na kuna kipindi wanadamu tunapokuwa tunafanya jambo likitushinda, ni vizuri tuliache tumwachie Mwenyezi Mungu. Sasa mimi naendelea tu kukushauri kwamba mjomba, fanya subira. Endelea kufanya subira, kwa sababu wewe ukionyesha kukata tamaa kama mwanaume, basi kwa yule mke wako itakuwa ni mara mbili yako. Mjomba, endelea kuvuta subira, vumilia.
Mjomba, mjomba. Mjomba, ngoja kwanza.
Vipi mjomba?
Sio kwema. Mjomba, sio kwema kabisa. Kwanza mjomba, kabla sijaanza kuongea, naomba habari za kesho zisiwepo leo. Yaani kauli ya kesho leo tusitumie. Mjomba, mimi nimechoka. Nimechoka kila siku kuja kwako hapa kuelezea shida aina moja. Kwa nini usisaidie nikapata mtoto mjomba? Kwa maana mjomba wewe unataka uniambie mimi ninavyoteseka wewe unafurahia. Kila siku nakuomba mjomba, nisaidie namna kupata mtoto, unanikatalia. Kwa mjomba kwani hujui wewe? Hebu angalia mjomba, na umri wote nilionao, mindevu hii hapa. Katoto hata kamoja sina. Unataka nichekwe? Nizalilike sasa mtaani huko. Mjomba ni hivi, sikiliza. Unasikia? Ninafahamu kabisa Mungu ndiye anapanga kila kitu. Lakini mjomba, wewe namna kunisaidia wewe unayo. Kwa nini usinisaidie mimi mjomba kupata mtoto?
Unajua mjomba, wewe umri wako ni mdogo. Ngoja nikufundishe jambo. Mwenyezi Mungu katika kuwaumba wanawake aliwaumba wanawake wakiwa na aina ngapi? Nne. Aina ya kwanza, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye anaweza akazaa watoto wa kike watupu. Aina ya pili, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye anaweza kuzaa watoto wa kiume watupu. Aina ya tatu, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye anaweza kuzaa watoto wa kike na wa kiume, yani akachanganya. Na aina ya nne, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke ambaye ni tasa, yani hazai kabisa.
Sasa mjomba ni hivi, ngoja. Mke wangu anazo 4 4. Ana aina hizo. Mke wangu anazaa wa kike watupu, wa kiume watupu na anachanganya. Mke wangu sio tasa. Mjomba kubwa, mke wangu sio tasa. Ina maana mjomba, yaani bado upo katika mifumo ya methali methali kunitupa tupa tu. Ila ni sawa. Laiti kama mama yangu angekuwa yepo leo hii, mimi mjomba usingenifanyia au unanifanyia. Kabisa dada yako yepo hapo. Mimi niteseka, yeye akubali, wewe na wewe ukubali. Usingekubali wewe mjomba wewe. Ila yote hayo unafanya kwa dada yako, Mungu ashamchukua na unafanya haya, sasa endelea kufanya, wewe nikatae. Tunashinda kunisaidia mimi. Mjomba, hebu angalia kabisa jamani, hivi kweli mtoto hata mmoja?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa mjomba. Sasa hivi ninatoka.
Ngoja kwanza. Usinipe habari za kesho.
Wewe nisikilize, sasa hivi ninatoka. Kuna sehemu naenda. Sasa nimeshika vitu hivi. Kuna sehemu naenda mara moja nawahi kurudi kwa sababu nimeacha chungu pale, niko napika maharage yangu, nawahi kurudi. Ninachokuomba mjomba ni kitu kimoja, tujitahidi kesho kama saa hizi uje hapo, kila kitu kitakuwa sawa.
Mjomba hapo sana hapo unanikataa tena.
Sikiliza mtoto wa dada, yaani mimi siukatai.
Mtoto wa nani?
Mtoto wa dada.
Ni mtoto wa nani?
Wewe ni mtoto wa dada yangu.
Hapo mjomba sawa.
Jitahidi kesho kama saa hizi.
Sasa mimi kabla sasa nitakuwa nimefika.
Lakini mjomba,
Mjomba sasa lakini ya nini sio nikubali nje kesho ndo mara ya mwisho?
Shufaa. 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 Unanidharau, si ndio? Umeamua kuleta dharau, si ndio? Si ndio maana yake? Yaani ninakuita sauti zaidi ya mbili alafu hata huitiki. Unaanza kuleta dharau, si ndio maana yake? Nisikilize vizuri. Yule mtu nilokuambia ndio huyu hapa niko naye. Huyu mtu anahitaji mtoto. Na hakuna sehemu yoyote anayeweza kupata mtoto tofauti na kwako. Na hii ni kwa sababu mke wake ni tasa, hazai. Sasa kama una chochote cha kumwambia unaweza kuzungumza naye.
Nina masharti manne ambayo anatakiwa kuyazingatia. Sharti la kwanza, kipindi chote cha ujauzito wa mke wake na mtoto kipindi atakapokuwa na miezi 4 hatakiwi kutoka nje ya ndoa. Sharti la pili, mtoto atakapozaliwa haitakiwi kumpa jina la ukoo wake au jina la ukoo wa mke wake. Sharti la tatu, marufuku kunywa maji ya kisima. Na sharti la nne ni marufuku kumnyonyesha mtoto siku kama ya leo, yani Jumamosi, majira ya mchana. Hayo ndiyo masharti ambayo ninampa.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza kuondoka. Nikikuhitaji nitarudi tena hapa. Mjomba, ombi lako nimelitekeleza. Unachotakiwa kuzingatia ni alichokwambia huyu mtu. Huyu kiumbe anaitwa Shufaa. Ikiwa hautotekeleza alichokwambia, utanisababishia matatizo mjomba. Umenielewa? Unaweza kuondoka.